Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Queen. Queen.
Anko, nakuja.
Sikia anko. Mimi leo bwana nimeamua nikae huku nyuma. Sijisikii kabisa kutoka. Kwa hiyo akija mtu yeyote yule kama kawa mwambie hakuna mtu hapa. Yaani wajue nimeenda kazini, sawa?
Sawa.
Si unajua anavyoandamwa andamwa.
Ila anko, nilikuwa nataka niende tusheni, nisaidie basi hata 500.
Yaani anko hapa hata senti 5 sina, hata 10 sina, ndio maana nikasema bwana tu nikae nyuma, sawa? Hata 10 hamna.
Mimi naenda.
Poa, nenda. Masomo mema.
Haya.
Nakukubali sana anko. Halo. Safi vipi? Sasa baby, nilikuwa nimekaa hapa nimeplani jambo bwana. Mimi nataka nianzishe maisha na wewe. Hey. Alafu sasa nataka huo wakati mzuri nianzishe maisha na wewe wakati udogo anko wangu huyu ameondoka hapa kwa sababu mambo yake muda mwingine huwa simuelewi kabisa. Eh? Ah bwana wewe. Mimi nakwambia nikija kuwa na hela mimi au nikupe mbwembwe tu, mbwembwe zile za watu wenye hela. Muonekano wa nini baby? Muonekano jambo la kawaida hilo. Nikiwa na hela mimi nitabadilika kila kitu. Eh? Sasa sikia, mimi nikija kuwa na hela. Sasa nitaanza na wale ambao nawadai, wale wanaodai mimi wale. Ndio naanza nao sasa. Si wamefika pale ofisini kwangu? Ah, okay, nimekupata. Lengo ilikuwa ni nini? Nimiliki labda nyumba kubwa 4, nimiliki ofisi kubwa mjini, yani bonge la maofisi. Nimekupata, narudi huko sasa. Sawa. Sasa mimi watu wa design hiyo nitakuwa nawaambiaje? Najua nikishakuwa na hela nitaanza na wale watu wanaodai dai. Sasa watu kama wale akifika tunamwambia mambo vipi? Vipi umefuata nini? 10,000, 10,000 jambo gani wewe? Mimi namgei 50,000. Alafu nikishampatia 50,000, hebu mpitie na Mwajuma pale, mwambie Mwajuma, muite kuna mama nilikuwa namdai 5,000 pale, namwagie 30,000 pale. Tena aje kwa taxi. Laki moja, laki moja jambo. Mtu mwenye 100,000 mimi dawa yake nampa 600,000 kumkomesha. Unajua watu mabosi kama sisi watarajiwa bwana, lazima tuweke misingi sahihi. Mwenye 200,000, 3, 4, 5 mimi nampatia 600,000, 700,000, vitu vya kawaida kawaida hivyo bwana, eh? Alafu mpitie na Johari, kuna dada anaitwa Johari hapo ng'ambo. Ehe, mwambie aje achukue zile milioni 1 yake ile. Unajua ukiwa na hela bwana hakunaga tabu. Basi bwana mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru sana. Nitamwaga hela kama upupu mama. Sasa unipata bwana. Ondoa shaka bwana wewe vipi? Kwa hiyo baby mimi nilikuwa na yani akili yangu inafikiria hivyo, inafikiria hivyo. Hela jambo la kawaida, hela jambo la kawaida tu. Mimi nilikuwa nazungumzia kwamba hela ni kitu cha kawaida tu. 50,000 hizo, 100,000 anapewa, mwenye 20,000 anaenda 20,000 na mgei hapa nusu yake inakuwa ngapi? Nusu yani nusu kwenda juu sasa. 20,000 nampa 40,000, 80 nampa 160,000. Sio naongea sana, hamna, najiamini kwa sababu mimi ni mtaalamu wa hayo mambo. Haya, basi. Oh. Pumzike kidogo. Nijilaze, nijilaze. Nijilaze. Nijilaze sasa. Nijilaze. Unalala kihela hela. Wenye hela watarajiwa sisi. Kwa hiyo lazima hapo sawa sasa.
Amka kwanza wewe.
Vipi?
Vipi nini?
Vipo ujue nakudai wewe. Mpaka leo siku ngapi tumekupa siku umekaa siku ngapi? Yaani wiki mwezi mzima huu hapa.
Tupe hela yetu. Hapo una hela nyingi za mbona kwa nini hutaki kutugawa hela zetu?
Mambo ya kuzungumza haya bwana.
Tuzungumze nini?
Msimu huu rafiki yangu.
Wewe.
Wewe umepiga simu
Tuzungumze nini?
Leta hela kwanza, inua kwanza juu hapo.
umewataarifu wenzako kwanza.
Hapo tunamshangaa yeye kasema ana hela hapo tutaka
Wewe chukua simu kwanza.
Mimi nikajua hapo
toa hela.
Kabisa msimu nimezitoa wapi labda mimi sina
karibu nimeenda kuwafuata.
Wewe toa hela
hela kabisa kweli.
Hela hana, wewe hana huyo wewe.
zetu.
Sio malaya hapo, hela
Ah.
Wewe umepiga simu umesema una hela
huna wewe.
Mimi.
Leta hela wewe.
nyingi na unatupa madeni yetu.
Huyu ana hela huyu.
Tupe madeni yetu.
Mimi sikiliza mwanangu,
Tupe hela zetu.
Wewe leta hela wewe.
mimi sina hela sasa hizi wewe jamaa.
Hii ni lete.
Live mwanangu, sina hela.
Lete kwanza. Lete.
Si mwana.
Afu angalia
Sasa simu hiyo ina kazi na wewe rafiki yangu, sikiliza, utachukuaje simu kweli?
lete washa. Vua shati.
Ah, mwanangu na
Wewe kila siku tukudai wewe nani bwana?
Wewe angalia sana ujue.
nipe basi simu yangu mwanangu, nipe shati basi.
Hata sina tena.
Afu angalia kuchukua chukua hela za watu.
Ona sasa nachukua paka mto huo jamaa.
Utakuja kulogwa mjini hapa. Tulia.
Ah.
Twende mwanangu, achana naye.
Queen.
Wewe umepiga simu una hela umewataarifu wenzako mbali. Mimi nikaona hapo karibu.
Usikuwa zingua wewe, utakuzingua.
Mimi.
Ulikuwa unaongea simu sio?
Ah, wewe ulikuwa shule mambo ya kuongea mimi na simu umefanya. Unaona sasa mzao uliofanya, wamechukua simu zangu zote mbili, wamechukua t-shirt.
Hela ulinipa.
Queen kweli Queen.
Mimi sijui, nenda kwa
Ah. Tena miango kama hii.